بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi Rabiu Thani mwaka 1446, katika darsa ya tafsiri al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, tuendelea kusoma tafsiri ya suratu An-Naba, na Allah subhanahu wa ta'ala akituwezesha tutajaribu kumalizia kilichobakia katika aya za sura hii. Tulifikia kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu wanastahiki kufuzu na kufaulu. Hadaiqa wa a'naba, mabustani na mizabibu, wakawaiba atraba, na wake waliolingana nao, wa ka'san dihaqa, na bilauri zilizojaa. La yasma'una fiha laghwan wala kidhaba, hawatasikia humo upuuzi wala uongo. Jazaan min rabbika ataan hisaba, malipo kutoka kwa Mola wako, kipawa cha kutosha. Rabbi samawati wal ardi wama bainahuma arrahman la yamlikuna minhu khitaba, Mola wa mbingu na ardhi na vilio baina yao, Arrahman mwingi wa rehma, hawamiliki usemi mbele yake. Yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffan la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahman wa qala sawaba, siku atakaposimama roho na malaika kwa safu, hawatasema isipokuwa yule ambaye mwingi wa rehma aliyemruhusu, na atasema yaliyo sawa tu. Dhalika al-yawmul haqq, hiyo ndiyo siku ya haki. Faman shaa attakhadha ila rabbih maaba, basi anayetaka na ashike njia arejee kwa Mola wake. Inna andharnakum adhaban qariba, hakika tumekutahadharisheni adhabu iliyo karibu kufika. Yauma yanzuru almar'u ma qaddamat yadah, siku ambayo mtu atakapoona yaliyotangulizwa na mikono yake. Wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, na kafiri atasema laiti ningelikuwa udongo, ningelikuwa mchanga. Tulisoma katika juma lililopita, tanguliza tukataja inna yawma alfasli kana miqata, kusema siku hiyo watakuwepo wale ambao watakuwa ni wema na watakuwepo wale ambao watakuwa ni waovu. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, kundi la watu wa peponi na kundi la watu wa motoni. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika hii sura ameanza mwanzo kubainisha hali ya watu waovu, akabainisha hali yao. Thumma bayyana azza wa jalla hala as-su'ada fi dhalika al-yawm, Kisha akabainisha baada ya hapo hali ya watu wema waliofaulu katika siku ile, pale alipoanza kusema inna lilmuttaqina mafaza, na kule alianza na inna jahannama kanat mirsada. Mwanzo akawazungumzia waovu, kisha akawazungumzia watu wema wacha Mungu. Kwa hivyo kwa nini alifanya hivyo? Kwa sababu mazungumzo ya mwanzo wa sura, mwanzo kabisa amma yatasaalun, alikuwa wazungumzia hao waovu. Kwa hivyo ikanasibiana mwanzo kueleza hali yao, kisha ndiyo kueleza hali ya watu wema. Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi aya akasema inna lilmuttaqina mafaza, akatupa habari kuhusu hawa wacha Mungu alladhina ja'alu bainahum wa baina adhabi llahi wiqaya, wacha Mungu wale ambao wameweka kizuizi baina yao na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kizuizi hicho bifi'li al-awamiri, kwa kutekeleza maamrisho ya Allah, wa tarki nawahi, na kuacha makatazo aliyowakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakajilinda na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza yale waliyowajibishiwa kwa kadri ya vile Allah alivyowezesha, na kuacha ya haramu, na kukithirisha almustahabbat, ibada zinazopendekezwa mtu kuzifanya. Kadhalika kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kulazimiana na istighfar daima, kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kwa matendo haya wakaweka baina yao na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kizuizi. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akasema inna lilmuttaqina mafaza, akatueleza kufaulu kukubwa kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'al Allah an yaj'alana minhum. Na kufaulu ni mtu kupata lile kubwa analolitamani, na hapa analolitamani mwanadamu nini? Ni pepo. Akaipata pepo. Kufaulu ni kuwekwa mbali na kikubwa anachokiogopa mwanadamu, na hapa ni moto. Allah akaweka mbali na moto wa Jahannam. Na ndio katika suratu Al Imran Allah akasema faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Faman zuhziha 'anil nar, yule ambaye atakayeepushwa na kuwekwa mbali na moto, wa udkhila aljanna, kisha akaingizwa peponi, faqad faz, huyo ndiye aliyefaulu. La yastawi ashabu nari wa ashabu aljanna, ashabu aljannati humul faizun. Hawezi kuwa sawa watu wa motoni na watu wa peponi. Hakika watu wa peponi ndio waliofaulu. Ama wale wengine, innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama ala dhalika huwa alkhusran almubin. Moto wa jahannam ni khasara, na'udhu billahi minan nar. Ama pepo, aljannatu makanu alfawzi alazim, ni sehemu ya kufaulu kukubwa mno. Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia waja wake katika pepo yake ma la ainun ra'at, jicho halijawahi kuona. Ndio maana nikasema ikiwa nitaweza kumaliza hizi aya nitamaliza, lakini tukizungumzia pepo tu peke yake namna Allah alivyoieleza hapa, sijui kama tutamaliza pepo tu. Allah asema ma la a'dadtu li'ibadi as-salihin ma la ainun ra'at, nimewaandalia waja wangu wema kile ambacho hakijawahi kuonekana na macho. Yani anayejua starehe ya peponi ni yule aliyeiona na macho tu. Pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameieleza pepo katika kitabu chake, Lakini ule uhakika wa ile pepo namna ilivyo ni mpaka mtu aingie peponi ndio atajua. Ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at, wala hakuna sikio lishawahi kusikia, bali wala khatara ala qalbi bashar, haijapita katika fikra ya mwanadamu ile starehe iliyoko pale ndani. Yatosheleza kuwa ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, fiha ridwanu min Allah la sakhata ba'dahu. Allah subhanahu wa ta'ala atawaridhia watu wa peponi, hawakasirikii tena kabisa. Awaridhie wale watu wa peponi, asiwakasirikie kabisa. Na kuna ziada, lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada. Alhusna aljanna kama alivyofasiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ziyada an-nadharu ila wajhi Allah alkarim subhanahu wa ta'ala, kutizama uso mtukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. A'zamu ni'ma li ahli aljanna, na hii ndiyo neema kubwa kabisa ya watu wa peponi. Kwa ule uchamungu wao, inna lilmuttaqina mafaza, umekuwa ni sababu ya kupata fadhila kubwa hizi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tuelewane, amali zao sio badala ya pepo. Hakuna anayeweza kuinunua pepo hata akakaa akafanya amali, yeye hana kazi nyingine, aabudu tu yeye mpaka kufa kwake, hawezi kufikia thamani ya pepo. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Janna ni ghali sana, hakuna atakayeingia peponi kwa amali yake. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza haya maneno, masahaba wakamwambia hata wewe? Asema hata mimi pia, mpaka nifunike Allah kwa rehema zake na fadhila zake, basi nitaingia peponi. Na ndio maana kule Allah akasema jazaan wifaqa, huku jazaan min rabbika ataan hisaba. Hiki ni kipaji tu umepewa, ni zawadi Allah amewapa watu wa peponi, sio kuwa eti amali zao wanunua nazo pepo. La, amali zao ni sababu ya kurehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala na kuwafadhili waja wale kwa kuwapa pepo. Turudi hapa, yaqulu al-Imam as-Sa'di rahimahullah ta'ala, qawluhu inna lilmuttaqina mafaza ila qawlihi ata'an hisaba. Lamma dhakara hala al-mujrimin, Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja hali ya wakosefu, watu waovu, dhakara maala almuttaqin, akataja pia na makazi na mwisho mwema wa wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala inna lilmuttaqina mafaza, ay alladhina ittaqaw sakhata rabbihim bitamassuki bita'atihi walinkifafi an ma'siyatihi, wale walioshikamana na kumcha Mola wao wakaweka kizuizi kutokamana na ghadhabu za Mola wao mlezi kwa kushikamana na taa yake, kwa kumtii na kukomeka kutokamana na kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Falahum mafazun wa manja wa bu'dun 'anil nar, hawa kwa wao kitakachowapata ni kufaulu na kuokoka na adhabu ya Allah na kuwa mbali kabisa na moto wa Jahannam. Kuanzia uwanja wa Kiyama, wakati watu wana hofu, hawa wako na amani. Kuanzia wafufuliwa wako na amani. Innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mubadun la yasma'una hasisaha wa hum fima ishtahat anfusuhum khalidun la yahzunuhum alfaza'u alakbar. Au hawatapatwa na huzuni. Wakati watu wakiwa na hofu, wao wako katika amani kabisa. وفي ذلك المفاز Na katika huko kufaulu kwao, lahum hadaiq, watapata hawa mabustani. Hadaiq qala wa hiya albasatin aljami'a liasnaf alashjar الزاهية بالثمار التي تتفجر بين خلالها الأنهار. Hawa watapata mabustani yaliyokusanya ndani yake aina mbalimbali ya mimea yaliyojaa matunda, aina mbalimbali ya mimea yaliyojaa matunda katika mabustani kama yale. Tena chini yatokwa na maji mingi kwa pita mito baina ya mabustani na miti kama ile iliyokusanyika katika sehemu kama ile. Qala wa khassa al-inab lisharafihi wa kathratihi fi tilka al-hadaiq. Na Allah subhanahu wa ta'ala akahusisha mizabibu, akasema hadaiqa wa a'naba, akataja mizabibu. Kwa nini mizabibu? Sema kwa sababu ndio itakayokuwa mingi siku hiyo, mwanzo kwa utukufu wa ile tunda. Zabibu bwana ni tunda moja lina heshima yake. Hata ukiliweka wewe, ukialika watu, ukiweka zabibu zaonekana zabibu tu pale, kama wajua jua. Yaani uchukue kile kichale cha zabibu, umeweka matunda pale, maembe sijui nini, kisha uweke zabibu pale juu, anaingia una zabibu tu mwanzo, ina heshima yake. Sasa hao watakuwa ile mizabibu imezunguka katika yale mabustani, pamoja na kuwepo kila aina ya matunda, lakini ukatajwa mzabibu hapa kwa sababu ya utukufu wake. Wengi sisi hapa tunaoishi hapa tuwezi kuelewa hii taswira iliyokuwa hapa, pamoja na kuwa hata ukoona hiyo mizabibu haifiki hiyo ya peponi, lakini ukiishi mahali kuna mashamba mizabibu utaelewa kuzungumzwa nini hapa. Ile mandhari ya kupendeza inayokuwa katika mashamba ya mizabibu, mandhari moja mzuri sana. Sasa mzabibu ni mti wa kutambaa, kwa huwekewa sehemu ya juu ukaona yale vile vichale vya zabibu vaning'inia, tena uje uvione ndio vishaiva. Ikiwa ni weusi vimepiga ule weusi, ikiwa ni wekundu vimepiga ule wekundu kisawa sawa, ukaviona vile vimeangikika hivi. Oh, mandhari moja ya kufurahisha sana. Yaman Dammaj ndio chimbuko la zabibu nzuri sana kule Yaman. Basi yale mashamba huwa yamejaa kule, ikifika wakati wa zabibu kutoka kwapendeza sana, yapendeza sana. Kwa hivyo mkipita hivi mwaona ile mzabibu na nini, huku mmeketi mkinunua barabarani pale mpaka mwende supermarket ndio waona zabibu, lakini yapendeza sana, tofauti na miti mingine. Kwa hii ndio itakuwa hali ya watu wa peponi. Tena ipite baina yake mito, na mito ya peponi si mito ya kawaida maji peke yake, la, bali Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza kuhusu peponi na ile mito itakayokuwa peponi inayopita baina ya yale mabustani. Fiha anharun min ma'in ghairi asin, kuna mito ya maji ambayo hayavundi, daima yako vile vile, hakuna harufu mbaya utapata. Sio mito ya duniani uko sijui nani waoga uko juu, wewe umekaa mwenyewe wateka maji uko chini kule kwenu chini ya mlima, waona sabuni zaje hizo nini, kuna jamaa afua kule juu, mara uchafu sijui gani. Hakuna takataka kama hizo tena. Na kuna mito anharun min khamrin ladhatin lisharibin, kuna mito ya pombe tamu kwa wenye kunwa, ya ladha, hayaleweshi. Na ndiyo maana Allah alipotaja hapa wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba. Sababu wewe nenda tu wewe njiani hivi mpita kwenye baa, usikie yale maneno yanayozungumzwa huko ndani, sababu akili zao haziko sawa. Kunwa pombe ni kama kwenda kununua uenda wazimu ukauvaa kichwani hapa duniani, sababu kisha kunwa lile pombe akili yako haifanyi kazi, waanza kuzungumza maneno ya upuzi.
na kuzungumza uongo na matusi. Lakini ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lile pombe halileweshi wala kuumiza kichwa, tamu kabisa, wanwa na hawasikii ndani ya ile pepo upuzi wala maneno machafu wala chochote. Kadhalika kuna anharu min asalin musaffa, kuna mito ya asali safi kabisa. Kuna mito ya asali ndani ya pepo yapita hivi safi kabisa, hakuna nyuki kuuawa wala ndizi sijui zimvurugwa wala nini. Huku kwetu huku jamaa kwambia anauza asali au wanyuki kweli kweli awatie pale, asali yenyewe feki, ijazo sukari guru, sukari guru changanywa na maji hivi katiwa na asali ya nyuki, kisha maskini wale nyuki bwana kauawa wakatupa pale juu pale, utafikiri tangawizi, kumbe nyuki, ili we uamini kuwa ni asali, lakini ukweli wa mambo ghashashin, mtu ashafanya ghishi. Na hata ikawa asali piwa hapa kwetu, wapi kwa wapi na peponi. Tena kuna na anharu min labani, kuna mito ya maziwa. Haya yote ameyataja Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Walahum fiha zawjat. Hapa pia nataka mpazungumze hapa, amepaeleza vizuri sana. Walahum fiha zawjat, na huku wanawake zao, hao wake zao wamewekewa watu wa peponi. Ala matalib nufus, kulingana na nafsi yako inavyotamani, fahamu vile unavyotaka, umewekewa wake zako ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala akasema wakawaib. Kwa wale watu wa peponi katika kufaulu kwao, Allah akataja walahum fiha azwajun mutahhara. Mwanzo, jambo la kwanza, wanawake wa peponi hawapatwi na ada ya mwezi. Mutahhara, wamesafishwa kutokamana na jambo hili, hawapatwi na ada ya mwezi kabisa. Fihinna min aljamal ma la yumkinu wasfuhu, ule uzuri wa wanawake wa peponi huwezi kuueleza, huwezi kuueleza ule uzuri wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja katika hadithi nyingi, sababu kuna katika uzuri ambao huwezi kuuelewa mpaka uone na macho. Pengine labda uweza kuelezewa, lakini huwezi kuelewa mpaka uone na macho. Kwa hivyo wanawake zao kule, lahum azwaj kawaib. Al-Imam Sa'd yasema wa hiya an-nawahid allati lam tatakassar thuduyuhunna min shababihinna wa quwwatihinna wa nadharatihinna. Sijui nieleze, sije nikaonekana nazungumza lugha nyingine haieleweki hapa. Nianze kueleza vipi? Lakini wacha nitajaribu nifumbe fumbe huku naeleza. Lakini kinachozungumzwa hapa ni vifua vya wale wanawake wa peponi, namna vitakavyokuwa. Bimaana qad nahidat athdauhunna washtaddat wastadarat, tu lugha wakwambia hivyo, bimaana vifua vyao vimesimama na kuwa kama mfano, yani stadarat round vile, falaysat maila mutadalliya, sio kuwa vimemili kulia kushoto, vimeshuka chini, ashachoka kweli kweli. Hakuna mambo hayo kabisa. Nasema sijui nianze wapi, lakini Allah, pole pole nitajaribu, lakini ndio hivyo, yani maana yake, yani saa 6 mfahamu. Allahu almusta'an. Kwa kusudiwa hivyo hapa ndio wale wana, yani wako katika hali ya ujana wa hali ya juu.
Kabisa. Tena wasifu kwa ule uzuri wao watakavyokuwa. Wa ma'a dhalika fahunna atrabun uruban atraba, atrabun fi sinnin mutaqariba au fi sinnin wahid. Wale wake zao wote, si watakuwa huyu mtu mzima huyu mdogo, wote umri wao utakuwa mmoja, wote wake zao watakuwa katika umri mmoja, watu wa peponi. Sababu watu wa peponi watakuwa na zaidi ya mke mmoja, watu wa peponi watakuwa na zaidi ya mke mmoja, na umri wao utakuwa sawa sawa. Fajami'u an-nisa fi al-janna, na hapa tataja Imam Saadi, fi sinni 33, wanawake wote wa peponi watakuwa katika umri wa takriban miaka 33. Na hapa ndiyo pale panapokamilika ule ujana, ule ujana wakamilika kabisa katika miaka 32 33. Iwe ni wale wanawake waliokuwa huku duniani wameingia peponi, watarejeshwa katika umri huo, na bila shaka vyeo vyao vitakuwa ni vikubwa zaidi, sababu wamefanya amali na wamepitia duniani kuliko hur ain ambao tayari wameumbwa ndani ya nini? Ndani ya pepo. Kwa hivyo wote watakuwa katika umri huu, na ndiyo sababu hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la yadkhulul jannata ajuz, amfanyia mudaaba na mzaha yule nyanya aliyemwambia Rasulullah, mimi nitaingia peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la yadkhulul jannata ajuz, wazee wazee kama wewe ushazeeka mama nyanya wewe hamuingii peponi. Yule mama atakuambia nakusudia ukiingia peponi utarudi kijana mama, huwezi kuingia hivi, waingia kunisaidia baba, hakuna nisaidie baba kule. Warudishwa ukiwa umri wako miaka 33 ndani ya pepo. Kadhalika alhur alain, wale hur ain, wanawake watakaoumbwa kwa ajili ya wanaume wa peponi, kulluhunna fi sinnin mutaqariba au fi sinnin wahida, wote katika miaka ya kukaribiana au sawa sawa. Na miaka hii ya 33 ndiyo pale anapokamilika mtu katika uzuri wake, si mwanamume si mwanamke, katika hali nzuri kabisa. Sasa na hapa pia naimiza vijana, kuna vijana wengine mtu afika miaka 35 hajaoa, wewe utaoa lini? Hawajua mambo tabu. Hakuna hapa katika hii dunia ni tabu tu. Wewe oa, tafuta njia ya riziki, oa, tawakkal ala Allah na Allah atakufungulia. Hivi ni waulize nyinyi, haya maendeleo mnayoona hapa Mombasa, msiende mbali, haya majumba yajengwa, haya jengo na mabachela, yani wenye haya majumba mabachela, hebu ulize, nionyeshe bachela mmoja tu ajenga hivi anaendelea. Nadra sana kupata kitu kama hicho, lakini ukiangalia ni watu waliooa na akili zao ndio wanaofanya mambo yote haya. Nenda wewe nyumba hii uliza ya nani, utaambiwa fulani ashaoa, akili yake imetulia, Allah amemfungulia. Hii maendeleo hii ya nani, biashara hii ya nani, utakuta ni watu ambao wameoa wametulia, ndio Allah awafungulia. Lakini wewe baki tu hivyo hivyo, na utabaki hivyo hivyo, sababu usipooa wewe huwezi kutulia akili yako, bado una uenda wazimu fulani hivi, mpaka uoe utulie. Tuendelee kuizungumza pepo. Katika hali hii Al-Imam Sa'di yasema wal atrab allati ala sinnin wahida mutaqariba, ni wale wanawake walio katika miaka yanayokaribiana. Wa min aadati al-atrab an yakunna mutaalifatin mutaashirat. Na hapa nataka mpasisitize, hapa pana raha yake. Hapa duniani hapa, kwa mfano mtu akaoa mke wa pili na watatu, wanawake wasumbua sana. Nakwambia kweli, wasumbua sana. Jana mmemwona sahibi yangu mmoja ana wake wawili sijui watatu alikuwa. Sasa mimi namfanyia viaka, vipi ushakamilisha?
Anaambia ninapunguza. Kunani? Hebu niangalie hizi mvi vile zilikuwa nyingi. Watutesa. Sema hivi si sawa. Raisha azungumza. Sema nateseka mpaka nawapunguza. Nabakisha wawili. Kuna nini? Tabu shekhe, wasumbua sana na makosa. Wanawake wa peponi na umri wao mmoja huku watakuwa wasikizana kweli kweli. Hata siku moja utosikia huyu alalamika kuhusu huyu wala huyu alalamika kuhusu yule. Ndio hapa sema mutaalifat, wapendana, mutaashirat. Na hii ndiyo ndoto ya kila mwanamume. Atamani lau kama angelikuwa na wake wanne wasikizana, hakuna balaa wala nini. Kenda huku huwe na shughuli zake, kenda huku huwe na shughuli zake, kenda huku huwe na shughuli zake. Wallahi ingelikuwa maisha ishi hivyo, kila mtu hapa angelikuwa na zaidi ya mke mmoja. Kila mtu akiangalia, nateseka kweli kweli, kwa watu wanisumbua kichwa changu, faida yake nini? Fatilia mbali. Wengine wafanye hivyo. Kisha waje kusikia wakati mwingine dada zetu walalamika, mbona wale wanawake wajane ndio hawaolewi tena? Kuna wanawake wamewachwa hawaolewi tena. Sasa weweza kumwona mwanamke mjane, yeye pia ataka mwanamume mmoja, yani mwanamume ambaye ana mke mmoja, yeye ndo mke peke yake, mfahamu sio? Yani aolewe tu, naye mwenyewe mjane maskini ana watoto kama wanne watano. Akija mwanamume kwa mfano ana mke tayari ataka kumstiri au mstaki. Kwa nini? Kwa sababu una mke. Sasa basi tabaki hivyo hivyo, sababu hili jambo Allah ameliruhusu kwa hikma ndani yake. Lakini basi naweza kusema mnistiri nistiri, akishamstiri abadilika sasa, mbona hiki mbona kile. Yule mwanamume yuaje nyumbani, wana moto wawaka kwa mbali, yuenda tu pole pole kama mnara hivyo wawaka, yuaja. Wewe ushaona wanaume wagota nyumba, nani? Bismillah, ni yeye huyo agota nyumba, anza na bismillah, asahau kusema mimi fulani ama babake fulani, anza bismillah, manake ajua akianza tu kuingia amefuriwa, amefanywa nini. Mi maisha gani haya? Wallahi sisi tunaambia wanawake, kwa nini mwafanya hivi? Maisha mafupi. Wajua kuna wanawake aina mbili. Kuna wanawake wana akili aqila, aangalia mbali kabisa. Ni kweli ule mume ameoa mke wa pili, ameoa mke wa tatu, au atakavooa, bora nifanyie uadilifu, mimi yangu yaniendea. Ile siku hayuko nitajishughulisha na mambo ya faida, kama ni kuhifadhi Qur'an, kama ndio siku ya kuangalia watoto vizuri, kusoma, mjishughulishe. Ile siku yuko kwangu ni wangu, yuko kwangu hapa, wacha nimshughulikie. Sasa wewe ile siku yuko kwako waleta rabsha kweli, fujo, kelele, nini, mara hiyo siku shaisha, pap, shaisha, huyo enda zake. Na ule mume ikishaisha ile siku sema alhamdulillah, ile checklist nishatia tiki, nishaondoka, si lazima nipitie kule, nishapitia. Akitoka pale sema alhamdulillah, isirudi tena siku yake. Ndio hivyo. Akishakwenda kule kwingine, sasa wewe kwa ujinga wako ambao hukutumia akili, atifia, waenda na feelings zako, shetani anavyokuamrisha ndio wenda. Shetani akujengea vitu dhidi ya mume wako na wewe wabeba. Yule mume umtie dhiki wewe mpaka aondoke kule kwako, kule kwingine. Pengine yule mwanamke wa aqila, akija ndani ya nyumba apumzika, apata utulivu, na ndiyo inavyotakikana. Lakini wengi katika wanawake, mimi najua wengi katika watu ambao wameoa wakiwa pili, ile nyumba ya kwanza ikavunjika. Ya mimi ya yeye, utaniwacha utaki usitaki, utaniwacha mimi, hata kama una watoto 10, utaniwacha, utaniwacha, niwate ima mimi ima yule. Kuna nini? Kuna nini? Ima mimi ima yule, ndo nini? Yani hii ndio sababu ya mtu kuomba talaka. La, ukaingia kwenye laana. Mtoto wa kike ukajiingiza kwenye laana kwa sababu hii. Na wallahi wafikia wengine mpaka kutamka hivi, afadhali mume wangu azini kuliko niolee mke wa pili. Wallahi mimi nishasikia Wanawake wazungumza maneno kama hayo, afadhali yazini. Ah, kwa nini wasema hivyo? Si atatubu, wafanya mchezo wewe. Wajua hadi ya mwanamume ambaye ashaoa akizini nini? Kupigwa mawe mpaka kufa. Wewe una hilo jambo dogo hilo. Na wewe mwanamume pia usiende kufanya uchafu, nenda kaoe. Ikiwa imekubidi oa. Ikiwa hali yako wajua huwezi kusubiri, oa. Sababu sheria hapa itakulazimisha. Ukiwa ni uchague baina ya kuoa na kuingia kwenye uchafu, basi lazima uoe. Ikiwa kutoshelezi yule mke mmoja ni lazima. Ikiwa umetosheleka na amani yako, alhamdulillah, uko kwenye khairi. Tena kaa vizuri sana mkeo. Lakini kuna wengine pengine hatosheki, kuna asbaba zijua mwenyewe. Basi utakapooa pale fanya subra, maana utaudhiwa. Wenye raha ni hawa, msikia wa peponi, uruban atraba, hawa tena wazuri, alafu hawateti. Aweza kumwona mmoja wateta yeye mwenyewe alivyokaa vile, do hujui wauza kuni ama uza samaki, vile alivyo yeye mwenyewe tuishi na subra. Yani wewe watarajia kuingia peponi kwa kumsubiria ile shakli yake tu alivyo na anavovaa, ukawa kama yule mke wa yule khariji yule Ibn Hattan, nafikiri mkeo alikuwa mzuri mwanamke, na yule bwana alikuwa tisha. Yule mke siku moja anayekutukana bwana akuchagulii tusi. Yule mke amwambia, mimi natarajia mimi kuingia peponi na wewe uingie peponi mume wangu. Anambia kwa nini? Asema wewe nakutarajia kuwa utaingia peponi kwa ule ukhawariji ulikuwa nao. Mimi afa anasema mimi natarajia kuingia peponi kwa kukusubiria wewe hiyo sura yako ilivyokuwa mbaya. Mimi natarajia kuingia peponi kwa sura yako vile ilivyokuwa mbaya, lakini nafanya subra. Sawa. Na wewe mashallah umepata mke mzuri sana. Yani yeye ajisifu yeye sasa. Kwa kule kushukuru kule umpata mke mzuri, wewe utaingia peponi. Wewe utaingia peponi kwa kumshukuru Allah kwa yule mke mzuri uliompata, na mimi nitaingia peponi kwa subra nilokuwa nayo kwa mume mbovu nilompata. Mfahamu? Amemtukana kweli mume wake. Lakini Allah. Sasa jamani, hebu ikiwa yawezekana mwanamke wa kidunia jaribu kuchukua mafunzo haya namna watakavyokuwa wanawake katika pepo ya Allah. Mfanye yule mume akae ndani ya nyumba apate utulivu na sakina. Qala ash-shaykh wa tilka as-sinnu allati hunna fihi 33 sana a'dalu ma yakunu min ash-shabab. Huu umri huu watakaokuwa nao watu wa peponi miaka 33 ndiyo miaka au ndiyo umri bora kabisa wa ujana. Tena wakasan dihaqa, na bilauri zilizojaa ni qala mamlu'atan min rahiqin ladhatin lisharibin, imejazwa ndani yake lile pombe la peponi, tena tamu sana kwa yule mwenye kunywa. La yasma'una fiha laghwan ay kalaman la faidata fihi, hawatasikia ndani ya pepo maneno yasiyokuwa na faida. Hawatasikia ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa maneno yaliyo na faida ndani yake. Upuzi upuzi hakuna ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala kidhaba ay ithman, maneno ya makosa ya madhambi. Na wengine katika wanaoviona wanasema hawatakadhibishana baadhi ya wao kwa wengine watu wa peponi. Bimaana watakuwa wakizungumza watu wa peponi, hakuna mmoja mwambia mwenzake awe mrongo wewe hapo hapo utudanganya hapo, hakuna kitu kama hicho, sababu hakuna uongo ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala ta'ala la yasma'una fiha laghwan wala ta'thima illa qilan salaman salama, maneno ya amani tu utakayosikia siku hiyo. Wa inma a'tahum Allahu hadha athawab aljazil Min fadlihi wa ihsanihi, na Allah subhanahu wa ta'ala amewapa malipo haya, malipo yaliyokamilika kabisa ya watu wa peponi. Jazaan min rabbika lahum, hii ni jazaa, malipo kutoka kwa Mola wako mlezi kwa wao. Ataan hisaba, ay bisababi a'malihim allati waffaqahum Allahu laha, kwa sababu ya amal walizozifanya na amali zenyewe aliyowafikisha nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, amempa tawfiki yule mja. Waja'alaha thamanan lijannatihi wa na'imiha, kisha Allah kwa fadhila zake, sio kuwa ile amal ni thamani ya pepo, akajaalia ndiyo thamani ya kupata fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, akawaingiza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni katika neema kubwa atakazowapa Allah subhanahu wa ta'ala watu wa peponi. Kwa hivyo starehe ziko namna hiyo. Kinywaji baridi watapata, kuna khamri ladhati lisharibin kama tulivyotaja, kuna maji masafi baridi anayekunywa yustarehe nayo, kuna maziwa matamu, asal musaffa, kuna mabilauri yamejazwa kulingana na vile unavyotaka wewe, yale matamanio yako. Na hili Allah subhanahu wa ta'ala akalizungumza katika sehemu nyingi katika kitabu chake, namna vile vikombe vya peponi vitakavotiliwa kile kinywaji, kile kinywaji hakitapita zaidi ya vile anavyohitajia yule mtu. Yaani nasema kwa mfano sasa hivi waweza kwenda hoteli ukamwambia niwekee juice, ukaletewa jiglasi hilo lapatana kama dhiraa moja hivi, ukawekewa pale. Ah, saidi jagi ama glasi? Ndo hii watu safi namna hii. Kwa hiyo wano mwisho jitumbo limvimba hivi, wano tu huko watungulia kama chura. Wewe wano tu wewe, sio kuwa wano wataka wano umalize. Hakuna kitu kama hicho peponi, hakuna kitu kama hicho peponi. Qaddaruha taqdira, yawekwa katika kile kipimo unachotaka wewe. Basi ikiwa wewe ulikuwa unahitaji nusu lita, haitazidi hata tone moja. Vile vile tena kana mizajuha zanjabila. Waonaje? Kuna tangawizi mle ndani, si tangawizi zenu huku ukino mara ujua tengeza koa moyumiza. Ile subhanallah. Haya majina tuyaona katika Qur'an na Sunna ni majina ya mfanano na hivi vitu vyetu vya duniani, lakini peponi hakuna timizizi mizizi hizi ya nini ya tangawizi ile mizizi mizizi. Mzizi wa kazi gani hapo? Hakuna vitu kama hivyo, safi kabisa. Wapiga tu maji yako kama ni vinywaji aina mbalimbali, matunda aina mbalimbali, ndege, nyama ya ndege, walahmi tairin mimma yashtahun. Unaona, mimi natamani kula ndege gani fulani, nyama hiyo hapo wala. Lakini tutasema haya yote itaji nini pale juu? Inna lilmuttaqina mafaza, yataka ucha Mungu ndio upate fadhila zote hizi. Nasallallahu min fadli. Rabbi samawati wal ardi wama bainahuma arrahman, mpaka mwisho insha Allah, ile tutakuja kumalizia biidhnillah katika kikao kitakachokuja. Na hapa pia kuzungumziwa ahwal za siku ya kiyama, haya tutakuja kuyazungumzia insha Allah kikao kitakachokuja insha Allah, tumalizie kile kilichobakia katika suratu an-Naba. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.